Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Alhidaya, leo nina jambo ambalo ni jipya kabisa katika mwendelezo wa darasa zetu. Nitazungumzia leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na thawabu man radda ghaibata akhihi almuslim wa dhabba an irdhihi. Nitaelezea kuhusiana na thawabu za mtu mwenye kurudisha siri ya ndugu yake Muislamu, akaitetea siri ya ndugu yake Muislamu na akatetea heshima yake. Yaani kwa mfano, amemtetea ndugu yake ili hali ndugu yake yule ilikuwa anatajwa vibaya, anasingiziwa mambo mabaya, na wakati ule yeye pale hayupo, lakini ukapambana uhakikishe kwamba unamtetea, kwamba unamuondoa katika tuhuma zile. Ndugu zangu, hilo ni jambo moja kubwa, hii ni ibada moja nyeti sana. Kwa hiyo katika hili anasema an Abi Dardai radhiyallahu anhu qal qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abi Darda, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man radda an irdhi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawma al-qiyama, mwenye kurudisha heshima ya ndugu yake basi enda mrudisha Mwenyezi Mungu kumuepusha na uso wake na moto siku ya Kiyama. Kwa maana endarudisha Mwenyezi Mungu kumtoa katika moto wa Jahannam. Anahakikisha Allah uso wake mtu huyu hauingii motoni kwa sababu amemtetea mwenzake, amemtetea rafiki yake, amemtetea ndugu yake kwa njia ya siri, na ili hali yeye wakati anamtetea pale hayupo. Leo ndugu zangu, marafiki wengi huwa tunadanganyana, lakini pale tu utakapokuwa hampo pamoja, basi ikianzishwa logo ya wewe unatetwa, basi wallahi rafiki yako mpenzi kabisa yeye na anasaidia kwenye kukufong'oa, lakini ni watu wachache sana. Na jambo hili ambalo kwamba la kumtetea ndugu yako akiwa hayupo, hili jambo linaonyesha uchamungu wa hali ya juu sana. Lakini baadhi ya watu au ahaswa akitharuhum, wengi wao, wallahi mtu hata kama ni rafiki yake, lakini kama hayupo, ilikianzishwa jambo la kusengenywa, wallahi rafiki yako atasaidia tena kwa kiwango kikubwa sana. Lau kama utakuja kusikia siku hiyo urafiki utakuwa umepungua tena kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Allah kwa sababu mwenyewe ameweka siri. Sasa kule kumtetea ndugu yako akiwa hayupo, anapotuhumiwa, anapotajwa, wewe ukasema hapana bwana, hayo ni watu wamemzushia, lakini mimi namfahamu kinagaubaga, yule yuko hivi yuko hivi, na ushahidi ni hii moja mbili tatu, mpaka wale watu wote wakaamini maneno yako yale na wakaondoka kwenye tuhuma ile. Ndugu zangu, thawabu zake ni nyingi sana. Hadithi nyingine Mtume sasa anasema man hama irdha akhihi fi dunya ba'atha Allahu malakan yahmi lahmahu yawma alqiyama min nari jahannama, mwenye kutetea heshima ya ndugu yake katika dunia, endapeleka Mwenyezi Mungu, endampelekea Mwenyezi Mungu malaika atakaye ihami nyama yake, atakayoilinda ile nyama yake siku ya Kiyama na moto wa Jahannam. Kila anapotaka kuunguzwa atatokea malaika na block anakutetea kwa maana usiungue katika moto ule. Haya, akasema waman rama musliman bishaiin yuridu bihi shainahu habasahu Allahu azza wa jalla ala jisri jahannama hatta yakhruja mimma qal, rawahu Abu Daud. Na mwenye kutupa kumtupia Muislamu mwenzake kitu anataka kumtia aibu, yani kumtupia maneno ya kumtia aibu, habasahu Allahu azza wa jal, enda mzuia Mwenyezi Mungu azza wa jalla ala jisri jahannam, juu ya daraja la Jahannam, hata yakhruja mimma qal, mpaka atoe yale ambayo kwamba ameyasema. Kwa ndugu zangu, hapa tunaona namna gani dhambi au adhabu itakayompata mtu anayeharibu heshima ya mwenzake. Hadithi imepokelewa na Anas, wa ana Anas radhiallahu anhu qal qala sala man ghtiba indahu akhuhu fastataa nusratahu fanasarahu nasarahu Allahu fi dunya wal akhirah wa in lam yansurahu adrakahu ithmuhu fi dunya wal akhirah. Anasema Mtume, manightiba indahu akhuhu, mtu ambaye amesengenywa mbele zake ndugu yake, fastataa nusrata, na akaweza akawa na uwezo wa kumnusuru, fanasara, hafu akamnusuru, nasarahu Llahu fi dunya wal akhira, huyu mtu Mwenyezi Mungu aenda mnusuru duniani na akhera. Wa ilam yansura, na akitomnusuru, uwezo anao lakini hakumnusuru, adrakahu ithmuhu, yatampata madhambi yake fi dunia wal akhira, katika dunia na akhera. Nimalize na hadithi moja ya Jabir radhiallahu anhu, anasema amesema Mtume sasa, ma min muslimin yakhdhulu mra'an muslima fi mawdhi'in tuntahaku fihi hurmatuhu wa yuntakasu fihi min 'irdihi illa khadhahu Allahu fi mawatinin yuhibbu fihi nusrata wama min imri'in muslimin yansuru musliman fi mawdhi'in yuntakasu fihi min 'irdihi wa yuntahaku fihi min hurmatihi illa nasarahu Allahu fi mawatin yuhibbu fihi nusrata. Hadithi inasema hakuna Muislamu yoyote, Mtume anasema hakuna Muislamu yoyote anayemdhalilisha Muislamu mwenzake katika mwahala ambamo huvunjwa heshima yake huyo mtu naye akasaidia kumfedhehesha ndugu yake, kumfong'oa huyo mwenzake, halafu sehemu ambayo inapunguzwa heshima yake, halafu yeye naye akasaidia, basi illa khadhalahu Llahu fi mawatin yuhibbu fihi nusrata, ila enda mfedhehesha Mwenyezi Mungu katika sehemu ambayo sehemu ile sasa yeye anataka nusra, basi Allah naye siku ile atamfedhehesha. Wama min imri'in muslimin, na hakuna mtu yote Muislamu yansuru musliman, anayemnusuru Muislamu fi mawdhi'in, katika mwahala ambamo yuntakasu fihi min irdhihi, hupunguzwa katika sehemu ile heshima yake, wayuntahaku fihi min hurmati, na huvunjwa katika sehemu ile heshima yake, illa nasarahu Allah, ila humnusuru Mwenyezi Mungu, ila lazima atamnusuru Allah subhanahu fi mautinin, katika sehemu ambayo yuhibbu fihi nusrata, sehemu ile sasa anapenda apate nusura ya Mungu, basi Allah naye atamnusuru. Kwa ndugu zangu, maudhui hii ni pana sana, lakini kwa leo tuishie hapo. Ndugu yenu Nuruddin, msisahau kusubscribe. Kila mkiona video vyetu, basi sehemu nyekundu gusa hiyo, ikitokea kengele pia iguse hapo, basi ili uweze kupata masomo yetu haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.